Hapa ni Mbauda, maeneo ya Novel, kata Sombetini, wilayani Arusha, simanzi zikiwa zimetawala katika eneo hili baada ya binti anayefahamika kwa jina la Pendo Mwacha mwenye umri wa miaka 26, kabila Mchaga wa Kibosho mkoani Kilimanjaro, kujinyonga hadi kufa akiwa chumbani kwake, huku akiacha ujumbe wa maandishi kuwa ameshindwa kuvumilia maumivu ya mwanaye aliyekuwa amefariki, ikiwa ni mwanaye wa pili kujifungua kwa operation na kukaa siku chache na kufariki. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Gadi Elkitomari.
Kwa majina naitwa Happiness Donosiani Mwacha. Mdogo wetu amefiwa na watoto wawili. Alifiwa na mtoto wa kwanza, alafu akakaa kama miaka 4 hivi, akafiwa tena na mtoto wa pili, wote anajifungua kwa operation. Baada ya hayo kufiwa na mtoto wa pili juzi, tukamzika, zimepita siku kama 5 hivi ndo tukasikia kwamba amejinyonga. Chanzo ni kwamba kwa madai yake ni uchungu, anasikia uchungu kwa sababu kuna barua ameiacha. Kaandika kwamba anasikia uchungu sana, ndio maana ameamua kujinyonga. Ameona hiyo ndio njia pekee ya kupumzika.
Watoto.
Alikuwa anaishi vizuri, alikuwa anaishi vizuri tu, vizuri tu sana.
Mm.
Ila ndio hivyo, akiona mtu anapita na mtoto mdogo anaumia. Akiona watoto wadogo hapa uani anaumia. Akiona watoto wetu anaumia hivyo. Kwa hiyo ameona hiyo ndio njia ya kupumzika.
Okay. Wito wako ni upi wewe kama binti sasa kwa watu wengine ambao wanapitia kadhia kama hiyo?
Mimi nawashauri kwamba wamtegemee Mungu, kwa sababu mtoto akifariki wa kwanza, wa pili, hata akifariki wa tano, bado kuna uwezekano wa kupata watoto. Kuna watu wanafiwa hata na watoto 8, lakini wanakuja kupata watoto.
Kilichotokea ni kwamba ni kwa msiba wa mke wangu ambao umetokea jana tarehe 13. Sasa kilichomsibu naona sana ni maana itakuwa ni msiba wa mtoto wake, maana ni kwamba alijifungua juzi mtoto kawa amefariki. Naona ndo kitu sana ambacho kimemsibu na yeye kaamua kuchukua majukumu ya kujinyonga. Maana ni kwamba alikuwa amejifungua kwa operation. Kama anaendelea kuuguza kidonda, mtoto amekaa baada ya wiki moja akafariki yule mtoto. Tukakaa baada ya wiki moja naye ambaye ni ikafika jana sasa, maana mtoto tulimzika Jumamosi.
Mhm.
Ilikuwa ni Jumamosi ya juzi, sijui ilikuwa ni tarehe ngapi.
Mhm.
Jana Ijumaa ndo mamake kawa amechukua majukumu ya kujinyonga. Kachukua kamba, kawa amejitundika. Ni maana saa hiyo ilikuwa hamna mtu.
Wewe ulikuwa umeenda wapi wakati?
Saa hiyo mimi nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu kwenda kulala kule, kwa sababu hapa huaga mama yupo ndo anayelaga naye. Sasa baada ya mimi kuondoka ule usiku, kawa naye kamwambia mama, wewe ondoka hapa, mimi nitalala mwenyewe. Mama kaondoka kwenda kulala kwenye chumba kingine.
Mhm.
Ndio. Sasa baada ya mimi kuja asubuhi, nikaja nikagonga, nikaja nikafunguliwa geti.
Mhm.
Nikaingia ndani. Sasa kuingia ndani nagonga mlango, mlango haufunguliwi. Nikaangalia dirishani, nikafungua dirisha. Nikaangalia ndo nikakuta kwamba mtu ameshajitundika juu ya kenchi.
Inaelezwa kwamba baada ya kufungua nyumba hiyo ambayo marehemu amejinyongea, mlikuta ujumbe. Ujumbe ulikuwa unasemaje?
Ujumbe ulikuwa umeandikwa, mimi nimeamua, ni mimi Pendo nimeamua kuchukua hili jukumu mwenyewe la kujiua kwa sababu ya uchungu wa mwanangu, nimeshindwa kuvumilia uchungu wa mwanangu. Na naombeni ndugu zangu, kama nitakuwa nimewakosea, naombeni mnisamee, na naombeni asisumbuliwe mtu yoyote. Kwa maisha niliyokuwa naishi naye ni maisha tu ya kawaida, sijawahi kukosana naye kwa kitu chochote kile. Tulikuwa tunaishi naye tu vizuri tu kabisa kama mume na mke. Ndio.
Yaani changamoto gani haswa ambazo zilikuwa zinawasumbua sasa kwa kipindi chote wakati unaishi naye ambazo unazikumbuka?
Hapana, hamna changamoto yoyote ambayo labda useme tulishawahi kugombana kabisa, hamna.
Mhm. Labda ipi sasa? Labda kwenye hiyo swala la watoto tu, kwani mmejifungua watoto wangapi na wakawa wamefariki?
Kwa mimi ni maana ni kwamba sasa nilikuwa nimezaa naye ndio huyu mtoto alikuwa ni wa kwanza. Ila inasemekana ni kwamba sasa kipindi cha nyuma ni maana kuna mtoto ambaye alikuwa amezaa. Lakini sasa huyo sijajua ni kwamba sasa alikuwa amezaa na nani na sijui. Ndio.
Akawa naye amekufa.
Ndio.
Jina langu naitwa Loveness.
Upendo ni jirani yetu, ni mdogo wangu. Taarifa za msiba nilizipokea jana jioni. Kwa kweli ni taarifa za kusikitisha kwa maamuzi ambayo aliyachukua, na hii inaonyesha pia hakupata wakati mzuri ama mtu wa karibu zaidi ambaye angeweza akampa ushauri, kwa sababu tulijaribu sana kukaa karibu naye, lakini ndio hivyo, lililotokea limetokea. Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahali pema peponi.
Kwa hili ni kitu gani hasa cha kujifunza sisi kama vijana?
Sisi kama vijana, kitu ambacho tunaendelea kujifunza ama ambacho hata mimi mwenyewe nimejifunza ni kwamba unapokuwa na tatizo, jaribu kushirikisha watu, unaweza ukapata ushauri ambao utakusaidia, kwa sababu unapokuwa uko mwenyewe ni sawa, kuna uchungu, ila ukikaa na watu mawazo yanabadilika, sio kama ukiwa mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na jambo, jaribu kushirikisha wenzako, utasaidika.